Kama kawa anaitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview bana, nafasi ya kuzungumza na kaka mkubwa bwana. Ukisikia vipaji vipo vimejichimbia ndani venyewe viko hapa bana. Nipo na blaza yangu ambaye ni anafanya kazi ya kuigiza na comedian bana, nataka nizungumze naye kwenye siku leo, maana nilipitia mmoja wapo ya kazi zake nikaangalia, nikasema mbona hapa kuna kipaji, wacha nisogee watu mpate kumfahamu, tupate kuongea naye mawili matatu. Subscribe la comment wa kwanza kupata updates zetu. Atupoi atuboi. Benze kamera sehemu nyingine ni mwanangu sana. Naitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje kama mkubwa?
Fresh tu mwamba.
Kama kawa.
Kama kawa sana.
Mishe sikoje?
Namshukuru God niko fresh tu.
Siku leo umeamkaje labda?
Mimi niseme tu alhamdulillah for God ameni bless sana, niko fresh.
Kweli amebless.
Yeah.
Autoshemu anaendeleaje ama bado mazingira?
Da. Mazingira ndo bado tunayaseti, lakini siku si punde tu hapa kitu kitakuwepo.
Au sio tuseme sasa hivi unajipanga kwa sababu ya kumchukua Shem seti.
Kweli kabisa.
Kwa nini mbona umechelewa sana?
Inawezekana sunyogu ni maisha, sio wote wamejaliwa kuchukua chapuchapu, so hatujajua mipango ya Mwenyezi. Tunapanga na Mungu anapanga pia.
Okay, kozi mipango yako na ya Mungu. Kama mna share.
Ndio kabisa. Yes.
Mtu kama Bachelor anaishi kwenye jengo kama na hili unategemea nini?
Yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu kama ambavyo nilikuambia.
Okay.
Ila soon tu mambo yatakuwa fresh.
Sina atakuwa fresh. Kama mwezi ngapi?
Yes. Sijajua mwezi kwa sababu tunajua mambo mengi waga yanatokea kwa mbele huko. Yaani tumwachie Mungu tu aliye mbinguni.
Lakini tuseme mwaka huu lazima.
Yeah, kwa mipango yangu mimi.
Ya kwako wewe. Si unajua mtu anapanga ya kwake yeye. Sio kwamba mpaka Mungu, unajua kila kitu lazima upange wewe. Sio mpaka Mungu apange.
Ndio.
Au sio?
Yes.
Imekuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenye screen zetu. Unaweza kujitambulisha labda kwa majina unaitwa nani na nani? Majina ya baba na mama kabisa halisi.
Ndio. Kwa sasa cha kwanza mimi niseme kwamba asante sana kwa kupata nafasi ya kuongea na nyinyi kwenye screen yenu.
Yeah.
Kwa jina langu mimi naitwa Michael Jonas.
Michael Jonas.
Ndio.
Jina ya kazi.
Ya, na ni jina langu pia hilo ndio uhalisia kabisa.
Au sio? Kwa tuseme jina ya kazi na uhalisia ni jina moja.
Ndio kabisa.
Au sio? Ni mkaji wa wapi labda?
Mimi nakaa hapa F2 tu.
F2.
7 kwa 20 unaweza kunipata.
Lifestyle ya Michael Jonas ikoje? Amesoma, amepata bahati ya kuwa na mtoto, ashawahi kuingia kwenye ndoa. Ni maisha yake halisi yakoje?
Maisha halisi ya Michael Jonas, amesoma tuseme kwamba akumalizia yani ile diploma ambayo wanaitaga kuipata alisia tu darasa la kidato cha 4. Na kwenye ndoa Michael bado hajaoa. Yes, na hajawa na mtoto hata mmoja kabisa.
Okay. Au sio?
Ndio.
Nimepitia mojawapo ya akaunti ambazo unazifanyia kazi. Au sio?
Ndio.
Nikupe kwanza hongera kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante sana.
Au sio? Hivi watu labda ambao hawamfahamu Michael Jonas, unaweza kuambia labda unajishughulisha labda na kazi gani sana?
Michael Jonas huyu ni mtu ambaye hana kazi yoyote tofauti na kuigiza.
Na kujiita kwenye
Naigiza movie za serious hizi na comedian ndo kazi yangu.
na comedy. Au sio?
Ndio.
Kwenye masuala ya uigizaji wa movie series ilianza lini?
Mimi nitasema kwamba uigizaji wangu mimi sikuanza kipindi cha zamani sana, yani ni siku tu chache hapo nyuma. Ilikuwa ni mwaka wa 2025, mwezi wa 11 ule.
11.
Nilishiriki kwenye movie fulani, tuseme ni comedian, sababu ilikuwa inaitwa Enzi za Utotoni.
Enzi za utotoni.
Ya, niseme ile ni kazi yangu ya kwanza kabisa. So na watu walipokea, walikubali na ilikuwa nzuri kabisa, hata wewe mwenyewe ukitazama hauwezi kukosa kucheka.
Au sio?
Kweli kabisa.
Unasema mwaka jana mwezi wa 11, lengo kuu la labda Michael Jonas kuanza kuingia kwenye kazi za uigizaji ilikuwa ni nini? Ama alipewa tu vishawishi na marafiki kuwa mwanangu naweza, njoo tufanye kazi, ama vipi?
Lengo kubwa la Michael Jonas kuingia kwenye hayo mambo, cha kwanza mimi nilipenda watu wanione, cha kwanza wanione na wakubali kwamba mimi ninaweza. Na cha pili mimi mwenyewe najikubali kwa sababu kuna vingi ambavyo nimeshafanya kwenye mambo ya haya, sijui comedian, yani mambo tu haya sana sana, vingi nimeshavifanya. So every time nakuja kucheki wanangu wananikubali sana na nitafanya mengi tu. Yeah. Na wenyewe wazidi kunikubali sababu na vitazamia vingi hapo mbeleni.
Au sio? Kwa hiyo umesema kuwa ulijikubali.
Yes. Nilijikubali.
Au sio? Kuna mtu labda ambaye alikupa ushauri kabla ya kuanza, alikwambia mwanangu njoo tufanye kazi, ama mwanangu uoga unaweza tufanye kazi, ama tokea tu utotoni zile mama anakwambia bwana mwanake bwana ipaji igiza, iliwahi kutokea kitu kama hicho?
Ndio. Kitu hicho hakikutokea, bali nilivyofanya hivyo ndio mama akazidi kunipa motisha kusema kwamba mimi ninaweza.
Okay.
Ndio.
Hivi ni hongera ngapi ambazo ushazipata kupitia kazi yako?
Hongera ni nyingi sana, hususan kwa watoto, hata shangazi zangu pia wakubwa nao pia wameshazaa watoto. Wanasema kwamba kazi hizi nazifanya vizuri na nipo serious sana kwenye mambo yangu. Na ndio maana mimi nikiingia kwenye kazi yangu waga sipendi mambo ya kuchekesha.
Okay.
Waga nanyooka tu kwenye mstari ambao nimepangiliwa na director. Ndio.
Hiyo hapo ilikuwa ni movie yako ya kwanza wewe kuifanya. Ulivyofanya movie kama na hiyo ilikupa ugumu gani labda?
Movie hii ugumu niseme ulikuwa kwa kushikilia yale maneno ambayo tuliambiwa tuyakariri kwenye sini zetu. Lakini nilifanya nguvu zote ni kariri kwa sababu siku ya shuta nisiendi kuhangaika. Na nilikariri kwa siku kama 4 hivi, nilishika mambo fresh na nilielekea kwenye shooting kule mambo yakawa fresh kabisa. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Sio. So ile inatokeaga mara ya kwanza mtu ambaye ana nafasi ya labda kufanya kitu. Ile ni mara ya kwanza inatokeaga. Sasa kama kuna uoga uoga fulani hivi mtu uoga na anauona ama kuna kitu fulani ambacho unasema ah, hapa nitafanya lakini sidhani kama nitaweza. Ilitokea kitu kama hicho?
Ya tuseme mara yangu ya kwanza hii kitu kilitokea. Alafu mimi mwenyewe najiuliza ni kwa nini kilitokea, kwa sababu siku ile tunashoot ile enzi za utotoni kulikuwa kuna watoto watoto wengi sana. Ya kuna sini ambazo tulichukua, kuna watoto, kuna sini zingine tulichukua, kulikuwa kuna wakubwa wakubwa. Pengine labda yale macho ya watu yalinitia mimi kauoga fulani, lakini tukisema hii Chizi wa Mtaa pamoja na Yatima Kilemavu, zote hizo nimekuja kuingia, nimeshakuwa kwenye recovery nzuri na vitu na vinyoosha kwa uzuri zaidi.
Au sio?
Ndio.
Performance ambayo uliifanya kwenye Chizi wa Mtaa na performance ambayo umefanya kwenye sijui mlemavu nani, mlemavu yatima.
Mlemavu yatima.
Mlemavu yatima.
Ndio.
Kuna utofauti ambao sisi tumeuona.
Ndio.
Umeongeza ubunifu sana kwenye mlemavu yatima. Hiyo hapo imetokana na nini?
Hii hapa cha kwanza imetokana kwa sababu mimi nina ndugu yangu fulani ambaye anaitwa Mr. Apito. Yeah, kule jamaa huaga namfuatilia sana, ni ndugu yangu, ni blaza yangu. Namfuatilia kwenye mambo yake, hata kwenye movies zingine tu za Kitanzania huaga nawafuatilia sana ubunifu wao na mambo yao. Tunajua kwenye kuigiza sio tu kuongea. Hata style ya kuweka sura, utikisaji wa kichwa, sijui uongeaji wako nini. Inabidi uige vitu kutoka kwa watu ambao wanajua. Na ndio maana kidogo kidogo nachukua.
Au sio?
Ndio.
Unachukua kwa Mr. Apito.
Yes.
Kwa sababu anafanya movie za nje na kwa sababu ni mtu ambaye labda anafanya serious movie.
Ndio.
Hivi kwa nini labda hujataka kujishughulisha ama kujiwekeza sana kwa watu ambao wanasema wana majina hapa nyumbani?
Ndio.
Akina Jackson, akina Gatuso, akina Mama Zuu, akina Pope. Yaani wale ambao unajua wewe hapa ana jina, nikienda nifanye naye movie ama nikienda aniunje kwenye lebo yake utafanya kitu kikubwa. Na umesema kwa unaweza comedian na unaweza Unaweza serious.
Serious. Ndio.
Kwa nini hujui kufikiria kitu kama hicho?
Kitu hicho waga nakifikiria sana tu bro. Nakifikiria. Useme sasa sisi waga tunatazama kwanza kwa vile ambavyo tunafanya vitapokelewaje na wale watu ambao wanatutazama. Sababu unajua siku zote ukifanya kitu kizuri watu waga ndo wanamkubali mtu. Kwa hiyo tumefanya hizi kazi, pengine tunaona kwamba wale ambao tunaona ni wakubwa kwetu hawajazikubali, na siku zote mtu akikubali kitu ndo waga anamuita mtu afanye naye kitu. Yeah. So pengine labda nafanya hivi hawajaona, lakini siku wakiona nao wakiona kwamba niko vizuri, basi natumaini siku moja watanitikisa nije nikafanye nao kazi.
Okay, cause unapambana kwanza ili wakutafuta.
Ndio unapambana ili nitafutiwe.
Hutaki kuwatafuta wewe.
Yeah. Napenda kwanza kukubali kitu ambacho ninacho.
Au sio bana?
Ndio.
Bana, hivi kwenye wa comedian na waigizaji hapa nyumbani, waga unatamani kufanya kazi na nani?
Mimi?
Waga natamani nikipata nafasi nifanye kazi na mtu fulani hapa nyumbani ambaye ni comedian ama ni mwigizaji serious, nitafanya naye vizuri sana, siwezi nikaachia nafasi kama na hiyo.
Mimi hapa nitakutajia wawili.
Okay.
Naweza nikamchagua Jackson pamoja na Gatuso pia.
Jackson na nani?
Na Gatuso.
Kwa nini awe Jackson na Gatuso Wanyanga?
Kwa sababu kwa upande wangu mimi ndo naona watu ambao wakifanya vitu vyao waga vinaiti sana, na kambini kwetu watu wamekubali sana.
Kwa hiyo Unasema Jackson na Gatuso Wanyanga kwa sababu ni watu ambao wakifanya kitu chao
Wanakubaliwa kabisa. kinatembea na watu wanawakubali sana hapa kwetu.
Lakini wapo wengi ambao wanafanya vitu kama hivyo na vinatembea, kwa sababu hata Mama Zuu yupo, Popi yupo.
Ndio, wote hao mimi nawakubali. Lakini sijafanya kosa kuwachagua hao wawili kwanza ambao nimewachagua kwa mbele hapo.
Au sio?
Ndio.
Za ndani ndani nasikia kuwa ushawahi kufanya kazi na Poppy Stick. Hiyo ina ukweli ndani yake ama vipi?
Ya Popi Stick nishashiriki naye kwenye kazi takriban hata nne. Tulishiriki nne kwa sababu na wenzangu wengine wawili wao walitumia naye kwenye comedian kama tatu, mimi nikashiriki naye kwenye comedian moja.
Au sio?
Ndio.
Ilikuwa ni mwaka gani? Alikuwa ashaanza kuitwa Popi ama vipi?
Ya, jina lake lilikuwa limesha kuwepo na nilivyofanya naye kazi haijapita miezi mingi sana. Yaani ikiwa ni miezi mingi inaweza ikawa ni mwezi mmoja basi na wiki tu.
Au sio?
Ya, ndio.
Tunamfahamu Mama Zuu ni mtu ambaye anapenda kuchukua vipaji ama anapenda kununua vipaji. Kwa nini labda hujawahi kufikiria labda itokee nafasi ama itokee siku umdie blaza, umwambie blaza, mimi nina kipaji, unamuonyesha kazi zako ili aweze kukuza kipaji chako, utambulike hapa nyumbani, upate matunda kupitia kipaji chako?
Ndio, hilo ni swali zuri ambalo umeniuliza. Kitu hicho waga nakitamani sana, ila kwenye mitandao mimi waga siamini akaunti za watu. Yeah. Sababu huo uwezo sijui ya kujaribu mtu akumtafuta inbox ili nimwambie kuhusiana na mambo yangu ili tuunganishane naye, hiyo vitu waga navitamani sana. Lakini waga siamini akaunti za watu. Pengine labda naweza nikatuma message kwa mtu nakuja kucheki kwamba sio yeye, ametumia tu jina tu, anaposti zile komedi zake. Kwa hiyo uhalisia ule wa kuamini kwamba ni akaunti ya mtu fulani ambaye anahitaji nimwambie kitu kuhusiana na mimi na yeye ili tufanye mambo mimi naye. Sijaamini kwenye maakaunti sana sana sasa hivi.
Au Mama Zuu ni mtu maarufu sana, kwa hiyo unaweza kumuomba mtu yote ule namba yake na atakugei. Unajua kujaribu labda kwenye njia kutafuta namba yake, umtongee simu kawaida, mwambie blaza, mimi nataka nikuone tukutane.
Bado sijawahi, ila tunafikiria kufanya naye vitu, ila sijawahi kuongea naye.
Hujawahi kuongea naye.
Ndio.
Au sio? Una kipi cha kutuambia kuhusiana na watu wanakutazama kwa muda huu ama kuhusiana na movie yako ambayo sasa hivi ipo jijini YouTube?
Cha kwanza mimi nitasema kwamba asante sana kwa kuzidi kunitazama na kunikubali. Na nitazidi kuambia kwamba hapo bado ni mwanzo. Maana ubunifu ni mwingi sana akilini mwetu. Na kuna vitu vingi ambavyo tunavyo sisi. Shida tu ni support. Ni support.
Support.
Yeah. Cha kwanza ile movie yetu ya Kilemavu Yatima. Ningeomba kwanza ile movie isambazishwe kwa watu wengi waitazame, ndio. Na usikose sijui kulike, kucomment ya kuisambaza kwa watu wengine.
Au sio? Au sio?
Kwa maana wao wanavyotutazama sisi ndo na sisi tunapata nguvu ya kuendeleza mengine zaidi. Yeah.
Au sio?
Na usikate tamaa kutufuatilia Clever Comedian on YouTube.
Okay, nimependa sana kwa muda wako.
Ndio kaka.
Bana, anaitwa Gatopaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Subscribe, like, comment kwa kupata updates zetu. Hatupoi hatuboi. Nilikuwa na kaka mkubwa nipiga naye mastori. Tuliongea kama dakika 10 ama 11 ama 15 ama 20 kwa sababu ya swala la kazi yake. Alisema akipata nafasi ya kuchagua watu ambao anaweza kufanya nao kazi ya kuigiza, anaweza kumchukua Gatuso Wanyanga na Jackson wa kizazi kipya. Kwa nini wao wawili? Subscribe, like, comment kwa kuweza kupata updates zetu. Hatupoi, hatuboi. Naitwa Gatopaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tutoke duniani chao.